السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Ndugu zangu Waislamu, jambo la kwanza ni kuregesha shukrani kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la pili ni kumswalia Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa wingi. Na jambo la tatu ni kukumbushana na kuhusiana katika yale ambayo yatatunufaisha leo hapa duniani mpaka kesho akhira. Ndugu zangu Waislamu, katika darsa yetu tunayoendelea nayo ya kuzungumzia kiyama na baadhi ya alama zake, hasa katika maudhuu tuliyofika ya kuhusu kukusanywa. Katika maudhu haya ambayo tuendelea nayo, kawaida leo Ramadhani ya 17 huwa tukitabaruku kwa kuzungumzia mawili matatu yanayofungamana na Badr, kwa sababu haya ni masiku ya Badr. Lakini kwa kuwa katika darsa zetu nyingine za misikiti mingine tayari tushalifanya hilo, basi hapa tutaendelea kama kawaida na maudhui yetu tunayoendelea nayo. Ndugu zangu, katika darsa tuliyoizungumza jana ya kuelezea hali zetu katika kukusanywa, tukabainisha kwamba tutakusanywa katika sifa tatu: hufatan, uratan, ghurlan. Tutakusanywa tukiwa hatuna viatu, tukiwa hatuna nguo na tukiwa hatujatahiriwa. Baada ya kuyaelezea haya jana, tukamalizia na hali zetu katika kufufuliwa, katika kukusanywa. Tukaelezea watu namna gani majasho yatakuwa yakiwamiminika kwa kiasi cha matendo yao katika wakati ambao jua limeteremshwa kwa kiasi cha maili. Leo twataka tuyazungumze mambo ambayo mu'min atakapokuwa nayo mambo hayo yatamkhafifishia ukali wa siku hiyo ya mahshar. Matendo ambayo Muislamu ikiwa yuayatenda yatamkhafifishia uzito wa siku hiyo ya mahshar. Kwa hiyo tunapoyazungumza matendo haya, ni kila mmoja katika mimi na wewe ayashike analoliweza alifanye, kwa sababu ni kwa faida yake, yatamkhafifishia siku hiyo nzito, yeye itakuwa hapati uzito wowote. Na mambo haya ni takriban mambo 13.
ambayo yataweza kumwokoa mtu, ingawa kuna jambo moja tutaliita moja, lakini ndani mwake ni mambo saba. Kwa hiyo hilo la mambo saba tukilifanya moja, basi na yale yaliyobakia tukichanganya yote yatakuwa ni mambo 13 yanayokhafifisha ukali wa siku hiyo ya mahshar. Jambo la kwanza ambalo mtu akiwa nalo litamkhafifishia ndiyo hilo tulotoka kulitaja sasa hivi kwamba ni moja, lakini ndani mwake ni mambo saba. Jambo hili lapatikaniwa katika hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ambayo ni maarufu. Mtume aliposema sab'atun yudhilluhumullahu fi dhillihi yawma la dhilla illa dhilluhu, kuna watu saba Mwenyezi Mungu atawafinika katika kivuli chake siku ambayo hakuna kivuli ila kivuli hicho ambacho Mwenyezi Mungu atafunika nacho hawa watu, watu saba. Mtume akawataja kwa majina ili mtu ajiingize naye awe. Akamtaja wa kwanza akasema al-imamu al-adil, ni kiongozi mwadilifu. Wakati wowote mtu anapopata uongozi kisha katika uongozi wake akawa na sifa ya uadilifu, hadhulumu mtu, hanyang'anyi mtu, hamnyimi mtu haki zake, yani ni kiongozi ambaye kila mtu yuwahukumu sawasawa kiuadilifu, basi kiongozi huyo atakuwa katika hiyo siku yuko kwenye kivuli. Kwa hiyo ule uadilifu wake kwenye uongozi utamsababishia akhafifishiwe ukali wa siku hiyo ya mahshar. Mtu wa pili Mtume akamtaja akasema washabun nashaa fi ibadatillah, na barobaro ambaye amekulia mpaka utu uzimani, amekulia katika ibada ya kumwabudu Mwenyezi Mungu, kuanzia ubarobaroni mwake yeye na ibada, mpaka ubarobaro akaumaliza yeye na ibada, mpaka yuko utuzimani yeye na ibada. Barobaro huyo ambapo hapa sote tulioko hapa tunaingia barobaro, ikiwa atautumia ubarobaro wake katika kumtii Mwenyezi Mungu akakulia na tabia hiyo, basi ajue haipiti patupu, bali siku ya Kiyama atakwenda kuokolewa na ukali wa siku ya mahshar kwa ile tabia yake ya kukulia katika ibada ilhali yeye ni barobaro. Huyu ni mtu wa pili. Mtu wa tatu Mtume akamtaja wa rajulun qalbuhu muallaqun bil masajid, na mtu ambaye moyo wake umefungamanishwa na misikiti, yani apenda kuketi msikitini. Ukimtafuta nenda msikitini utampata. Ikiwa amemaliza shughuli zake za maisha yuaenda msikitini. Ikiwa amemaliza ratiba zake utampata msikitini. Mtu sampuli hiyo ambaye moyo wake umefungamanishwa na misikiti atakwenda kuokolewa na ukali na matatizo ya siku hiyo ya mahshar. Na hapa si lazima awe ni mtu ambaye yuenda msikitini kuketi tu, si lazima. Hata kama ni mtu ambaye kufunganishwa kwake na misikiti ni mtu apenda kuirekebisha misikiti, yeye kazi yake ni kuzunguka kuangalia msikiti upi wahitajia, msikiti huu kitu fulani hakuna, mimi nitaweka. Kwa hiyo moyo wake yeye umefungamanishwa na misikiti katika kuirekebisha, kuiboresha, kukidhi mahitaji ya nyumba ya Mwenyezi Mungu, kuweka sawa mambo ya nyumba za Mwenyezi Mungu. Huyu atakwenda okolewa na ukali wa siku hiyo. Huyu ni mtu wa tatu. Mtu wa nne Mtume akamtaja akasema warajulan Na watu wawili tahabba fillah, wanaopendana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, ijtamaa alaihi watafarraqa alaihi, walikusanyikana wakawa kitu kimoja, wakapendana kwa sababu ya Mwenyezi Mungu, na hata kila mmoja aliposhika barabara akaenda zake katika shughuli zake, bado walifarikiana, lakini wanapendana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kukaa kwao pamoja ilikuwa kwa ajili ya Allah, na yule alipokwenda hivi mwingine akaenda huku, pia ilikuwa kwa ajili ya Allah. Watu wawili kama hawa ambao wamependana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu watakuwa katika kivuli cha Mwenyezi Mungu, hawatoupata ukali wa siku hiyo. Mtu mwingine wa tano, Mtume sallallahu alayhi wasallam akamtaja akasema, wa rajulun talabathu imra'atun dhatu mansibin wa jamal faqala inni akhafu Allah. Mtu huyu mwingine ni mtu ambaye ameitwa na mwanamke mwenye sifa mbili. Kwanza, dhatu mansib, mwanamke mwenye cheo, yani mwenye noti, mwenye position, mwenye madaraka. Alafu baada ya hiyo cheo na ana uzuri, dhatu mansibin wa jamal, njoo na kutaka mimi, yani yuamuita kwa machafu, yuamtakia machafu. Faqala, yule mtu akajibu nini? Inni akhafu Allah, staki, kwa sababu mimi namuogopa Mwenyezi Mungu. Huyu mtu aliyeyakimbia maovu na machafu kwa sababu ya kumwogopa Mungu ataokolewa na ukali na matatizo ya siku hiyo. Huyu ni mtu wa tano. Mtu wa sita, Mtume sallallahu alayhi wasallam akamtaja akasema, wa rajulun tasaddaqa bisadaqatin fa akhfaha, mtu aliyetoa sadaka akaificha, hatta la ta'lama shimaluhu ma tunfiqu yaminuhu, mpaka mkono wake wa kushoto haukujua kama mkono wa kulia watoa, namna anavyotoa kwa siri, mpaka viungo vyake vingine havijui. Hatukwambii jirani hajui, hatukwambii rafiki hajui, hatukwambii ndugu hajui, tukwambia yeye mwenyewe kwa yeye mwenyewe. Mkono wa kulia watoa, lakini mkono wa kushoto haujui, kwa namna sadaka ilivyokuwa sadaka ya siri. Huyu naye pia ataokolewa na ukali na matatizo ya siku hiyo. Mtu wa sita. Mtu wa saba, Mtume akamtaja kwa kusema, wa rajulun dhakara Allaha khaliyan fafadat aina. Na mtu wa mwisho wa saba ni mtu ambaye amemtaja Mwenyezi Mungu akiwa kando peke yake, faragha, akamtaja Mungu, akamtaja Mungu mpaka machozi akaanza kumtoka. Haya ni yale yanayoitwa ad-dumu'ul ghaliya, machozi yenye thamani, machozi ya ghali, ni kulia kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Muislamu atakaniwa alie, toke na machozi, lakini kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume asema amemtaja Mungu, fafadat ainahu, macho yake mawili akaanza kububujisha nini? Machozi. Hawa watu tuliowataja katika hadithi hii maarufu na ni sahihi, hawa ni watu saba ambao yoyote katika sisi atakayekuwa na moja tu katika haya ya hawa saba, yeye pia ataokolewa na ukali wa siku hii. Yoyote katika sisi ambaye akipata uongozi atakuwa mwadilifu, ataokolewa. Yoyote katika sisi ambaye ni barobaro ajizoeshe kukulia kwenye ibada, ataokolewa. Yoyote katika sisi ambaye moyo wake umefungamanishwa na misikiti, ataokolewa. Yoyote katika sisi ambaye akimpenda mtu ampenda kwa ajili ya Allah, akifarikiana naye afarikiana naye kwa ajili ya Allah, ataokolewa siku hiyo. Yoyote katika sisi Ambaye akipata nafasi ya kufanya maasiya, mwanamke akamuita na kupenda, nafasi iko lakini akakataa, ataokolewa na ukali wa siku hiyo. Yoyote katika sisi ambaye atatoa sadaka za siri, wanaita alkhabia, sadaka za kificho, watoa hakuna ajuaye, wewe na Mwenyezi Mungu tu, utaokolewa. Na yoyote ambaye atamtaja Mwenyezi Mungu mpaka aliye, pia ataokolewa. Kwa hiyo hizi ni nafasi ambazo ziko wazi. Yoyote katika sisi anayetaka kujitumbukiza humo ndani yaweza. Yoyote katika sisi anayetaka kujiingiza katika hii hadithi yaweza. Angalia wewe, wataka kujiingizia kwa wapi? Mimi nataka kujiingizia kwa kufungamanishwa na misikiti, mlango uko wazi. Mimi nataka kuingia kwa kulia kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, mlango uko wazi. Mimi nataka kuingia kwa sababu nikimpenda mtu. Njia yoyote ichague wewe katika hizi saba, na Mwenyezi Mungu atakuokoa na ukali wa adhabu na ukali wa matatizo ya siku hiyo ya mahshar. Sasa hawa watu saba ndio tuliowakusanya wote tukawafanya kama nambari moja. Kwa hiyo hawa wote tuhesabu ni kama kitu kimoja. Tutakaotaja mbele ndio tutafanya ni mtu wa pili, ambapo kiusawa itakuwa ni sampuli ya 8. Kwa hiyo huyu wa pili tutamuita mtu wa pili ambaye ana tendo ambalo ukiwa nalo utaokolewa na ukali wa siku hiyo. Na huyu mtu ni mfano wa hapo nyuma tulipotaja katika pale Mtume aliposema watu wawili waliopendana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Huyu tunayemtaja sasa ni mfano wa hao, lakini hawa wengi, hawa wanaotajwa sasa watu wengi, si wawili, wengi wanaopendana kwa ajili ya nani? Ya Allahu tabaraka wa taala, wataokolewa na uzito na matatizo ya siku hiyo. Katika hadithi Mtume sallallahu alayhi wasallam amepokewa akisema, inna Allaha yaqulu yawma alqiyama, Allah atasema siku ya Kiyama, aina almutahabuna bijalali, wako wapi wale walokuwa wakipendana kwa ajili yangu? Wako wapi? Wako wapi? Wajitokeze. Mwenyezi Mungu auliza, wa wapi? Hadithi inasema al-yauma, Mwenyezi Mungu anaendelea kusema leo, udhilluhum fi dhilli, nitawafunika katika kivuli changu. Yauma la dhilla illa dhilli, leo ni siku hakuna kivuli isipokuwa kivuli changu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atanadi, wa wapi wale waliokuwa wakipendana kwa ajili yangu? Mimi ninawaekea kivuli hawa, leo nitawafinika na kivuli hicho. Hakuna mwenye kivuli ila kivuli changu, upati kivuli chingine. Ni jua limeteremshwa kama tulivyosema jana. Wataka kufinikika na kivuli, jua lisikupige, jua lisikuchome, basi angalia katika haya uingie ndani. Mwenyezi Mungu atuonyesha kwamba katika watakaoingia kwenye kivuli, hadithi inasema ni wale waliokuwa wakipendana kwa ajili ya nani? Ya Mwenyezi Mungu. Watanadiwa, wako wapi? Njooni leo niwafinike na kivuli changu, kwa kule kupendana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtu wa tatu katika watu ambao matendo waliokuwa nayo wataokolewa na ukali na makali ya siku hiyo ni ile hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Mtume aliposema, man andhara mu'siran au wadaa anhu, yoyote atakayemgojeleza asiye na uwezo ama akamsamehe, akamgojeleza. Kuna mtu alikuwa hana uwezo na alikwenda akakopa kwa mwenye uwezo, yeye hana, lakini shida zimemsonga, akaona acha nkakope, akaenda kwa bwana fulani mwenye uwezo na kuomba unikopeshe kiasi fulani cha pesa, akakopeshwa. Utalipa lini? Nitalipa Ramadhani 29. Ujue leo 17, sawa.
Ramadhani hiyo ikafika, yule bwana akamfuata, haya, uliniambia leo vipi? Ah, wallahi sijafaulu. Mtume asema huyu anayedai, huyu anayedai akimgojeleza yule ambaye hana uwezo, akamwambia sawa, ninakuongezea siku basi mpaka Idi ya sita, akamwongezea, au akamwambia nimekusamehe kulingana na hali yako, nimekuangalia, hakuna neno, acha tuachane nao hawa maneno, inshallah tuangalie hapa tuende mbele hayo tu. Mtume asema adhallahu Allahu yawmal qiyama, Mwenyezi Mungu atamfunika na kivuli siku ya Kiyama yule anayemgojeleza, anayemdai au anayemsamehe. Wewe mdai mtu na ni haki yako, ukiendelea kumshikilia ni haki yako, lakini ukaona acha nimuongezee muda, acha nimuongezee muda, namuongezea muda mara tatu na namuona anavotaabika yule, hana bana, mmekusamehe, sisi wanadamu, mmekusamehe. Huyu atakwenda kufinikwa na kivuli cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika hadithi nyingine ya kumzungumza huyu huyu Mtume akasema, man nafasa an gharimihi au maha an, yoyote atakayempa nafasi, yani kumkunjulia yule mdeni wake, akamkunjulia au akamfutia, kana fi dhilli al-arsh, atakuwa katika kivuli cha arsh yauma alqiyama, katika siku ya Kiyama. Kwa ajili hiyo ndugu zangu, haya ambayo twayabainisha leo ni matendo ambayo ukiwa nayo siku ya Kiyama ni kali, siku hiyo ni nzito. Tumeshatangulia kuielezea katika darsa za nyuma. Siku hiyo ina matatizo, siku hiyo ni ndefu, siku hiyo ni takriban miaka 50,000 kama tulivyotaja siku za nyuma. Watu wataabika, watu enda mbio, jasho la wachoma, jua la wachoma, majasho ya wakatika. Wewe kwa sababu ulikuwa na moja katika haya, uko kwenye kivuli cha Mwenyezi Mungu, hupati tabu, hupati matatizo, umetulia tu. Watu wapata tabu, wewe hauko katika wanaopata tabu. Watu wasumbuka, wewe hauko. Chanzo nini? Ni kwamba kuna matendo fulani ulikuwa nayo hapa duniani ndiyo yaliyokupa unafuu huo. Kwa ajili hiyo matendo ni haya tunayoyataja, na tumesema ni takriban mambo 13, na leo tumelifikia la tatu. Basi inshallah taala tutakamilisha na yale yaliyobakia, ili mtu aangalie lipi naweza hapa, wacha nishikilie hili ili na mimi nikapate hiyo salama siku nzito kama hiyo. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.